Video hii ya Elizabeth Michael maarufu kama Lulu akiwa na watoto wake wawili waliopishana kidogo tu, lakini wanampa raha kweli kweli. Of course imegusa mioyo ya watu wengi ama imegusa hisia za watu wengi, lakini zaidi kwa Elizabeth Michael mwenyewe ama kwa Lulu mwenyewe, unaelewa? Yani ikishafikia stage, yani watoto wako wamekuwa kiasi cha kwamba mnazungumza lugha moja, mnaelewana. Ni kitu ambacho da, yani unasema da, Mungu wewe nikulipe nini? Kuna namna, kwa sababu safari huwa ni ndefu sana ya ujauzito. Kwanza stress tu kwamba kwanza kabla hujakuwa na mimba, pengine unatamani kuwa na watoto, mpaka kubarikiwa ama kufanikiwa kushika ujauzito, mpaka kuja kujifungua, wale watoto mpaka kufikia hapo. Ndio maana Mother's Day huwa watu wengi sana wanaisherehekea kwa namna ya tofauti, na moja kati ya watu ambao wanaonyesha kuenjoy sana ama kuipenda na kuisherehekea kwa namna ya kipekee siku ya Mother's Day wakiwa na watoto wao basi ni Elizabeth Michael pamoja na Paula. Paula amefanya jambo kubwa sana mtaani siku ya Mother's Day. Yani ameona okay, ngoja basi aende akawafurahishe na wamama wengine mtaani ambao wana hustle kwa ajili ya watoto wao ama kwa ajili ya familia yao, kuwapa product za Skin Lux. Of course hiyo story nitakusogezea, lakini sasa hivi ngoja tu focus na Lulu. Lulu amekuwa ni mwanamke ambaye licha ya kwamba tumekuwa tukimfuatilia tangu alivyokuwa mdogo, kuna wengine wanasema jamani, hivi Lulu jamani, si alikuwa kadogo tu, sasa hivi tunaendelea kumtazama, ameshaolewa, ana watoto wawili, lakini wengine tuko hapa hapa. Maisha jamani, yes, maisha na kila mmoja na namna yake aliyoandikiwa na Mwenyezi Mungu. Lulu alifanikiwa kuolewa, yes, akiwa na miaka mingapi? Sijui ni 30, na alipoolewa akafanikiwa kupata watoto. Yes, na sasa hivi ana watoto wawili ambao wamepishana mwaka mmoja mmoja kama sio miezi. Kwa hiyo sasa hivi anaringa na watoto wake town hapa, ama anaringa na watoto wake mjini, na watoto wake wanamfanya yeye Lulu kama Lulu ajisikie vizuri sana, na ndicho alichokifanya ama ndicho ambacho kimeonekana pia kwa watoto wa Lulu, wakiendelea kumfurahisha mama yake na mama yake kufeel so proud kuwa na hao watoto. Kwa watoto wanafanana bana. Hadi kuongea nimejaribu kusikia sauti zao hapo wakimtakia mama yao Happy Mother's Day, yani mpaka raha visauti vyao, vina yani visauti fulani hivi ambavyo vinafanana. Hapa ni watoto wanamwambia mama yao anampenda. Ameanza huyu wa kwanza Genesis, anaambia mama I love you. Lulu akamwambia I love you too. Na yule mwingine naye Gracious wa pili akamwambia akasema I love my mom. Lulu akamwambia I love you too. Kaka ka kiume kakasema Happy Mother's Day. Lulu akawa so happy kwa sababu hakutarajia kusikia kile kitu kutoka kwa mtoto wake. Alafu ni mtoto mdogo lakini anajua Mother's Day na anamuishi mama yake heri ya siku ya wamama duniani. Lulu alifurahi kweli kweli, ama Lulu amefurahi kweli kweli kiasi cha kutaka kutoa machozi. Hakutulia na mtoto wake wa kike naye akamwambia Happy Mother's Day. Lulu akamwambia thank you, mtoto wake akamwambia you welcome. Yani mtoto mdogo kweli kweli wa miaka 2 sijui anaongea na mama yake kwa namna hiyo, wa miaka 3 anaongea na mama yake kwa namna hiyo, you can imagine. Lakini pia ukija kwa upande mwingine, nimejaribu kuona video nyingine pia ya mtoto wa Lulu. Lulu anajitahidi kuwafundisha watoto wake tabia nzuri ama tabia njema. Yes, neno thank you kwa watoto wake ni kitu cha kawaida sana. Unaona, maana kumwambia mama I love you ni kitu cha kawaida sana. Wanaongea Kiingereza sio poa. Kuna video nyingine ambayo Lulu alikuwa akimpatia mtoto wake perfume ambayo amemnunulia. Yes, anampatia perfume ambayo yeye kama mama amemnunulia binti yake yule mdogo. Yes, mwanae anasema I love this perfume. Unaona, mbea mama naipenda ama nimeipenda, na akamwambia thank you mama, I love you. Akamwambia hivyo. Lulu anapoambiwa neno I love you inakuwa kama anashtuka hivi, yani atarajii. Yani unajua kuna vitu vingine ambavyo vinatokea mwenyewe utarajii kama vinatokea, ama vinatamkwa, yani utarajii kama hiki kitu kitatamkwa alafu kutoka kwenye kinywa ama kwenye mdomo wa mwanangu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo Lulu vimemfanya ajisikie vizuri sana na watu kucomment na kumpongeza sana Lulu, hongera kwako kuza. Wengine wanasema hadi raha jamani, wengine wanasema huo ndo upendo wa kweli, lakini kuna wengine wakamgusia Wema, eti anasema Wema naye soon ataitwa my love. Unaona? Kwa hiyo watu wengi sana wamecomment hapa, unaona. Kwa wengine wakisema jamani, muwekeze watoto wenu waende kwenye shule nzuri. Si mnaona mtoto wa nani anavyomwaga ung'eng'e, mtoto wa Elizabeth Michael, mtoto wa Lulu pamoja na Majizo, unaona? Wengine wanasema Kiingereza chake cha interview Daji ndo anakichezea Kiingereza, yani kwamba Kiingereza cha interview kwa mtu mzima mwingine ndo Kiingereza cha hao watoto wanachokizungumza katika umri huo, unaona. Lakini mwingine alicomment akasema Tanzania kizungu ni big Deal yani, unaona. Lakini mwingine alicomment akasema wako wanaongea hivi. Mwingine alicomment akasema ung'enge sio kujua au kupenda shule, lakini muulize anko wake. Huyu mwingine alicomment akasema huyu sio shule tu, nyumbani anaongeleshwa zaidi kizungu, inatosha wepesi kwa watoto. Mwingine alicomment akasema mtoto wangu ndo atakuja kuoa mtoto wa Majizo, si anajua, unajua Wasukuma tuna madini ya ng'ombe, unaona. Lakini mwingine alicomment akasema huyu hafanani na Lulu, huyu ni Jizo, yani mtoto wa kike wa Lulu anasema anafanana sana na Majizo, ila mtoto wa kiume ndo anayefanana na Lulu, unaona. Lakini mwingine alicomment akasema Daji anaweza kuwafundisha form 6 Kiingereza. Lakini mwingine alicomment akasema kwamba anyway, yes, comment nyingi hapa, nyingine zinajirudia rudia, lakini iko ndo kikubwa ambacho kimetokea hapa. Lulu amefarijika sana kwa kuambiwa Happy Mother's Day na watoto wake na kumwambia na kuambiwa kwamba anapendwa, yani watoto wanamwambia mama I love you, afu ni watoto wadogo. Unaona zile hisia ambazo wewe kama mzazi unakuwa nazo. Kwa hiyo ni vizuri sana hata watoto kufikia stage kujua kwamba huyu ni mama yetu na hii siku inamuhusu, basi ni kitu ambacho huwa kinaleta faraja sana kwa wazazi. Sijajua wewe umemwambiaje mama yako, pengine umeishia tu kumposti lakini hata kumpigia simu haujampigia. Unajua hakuna kitu kibaya kama kushabikia hizi siku lakini kiuhalisia hauko hivyo. Siku za wanawake, siku za wamama kama wamama hiyo, ukiangalia status huko kulikuwa kumechafuka kweli kweli. Watu wanaposti, wengine wanajiposti wakiwa leba, wengine wanajiposti, wengine wanaposti mama zao. Yaani wengi sana tulishuhudia kuona mama zao kwenye status kwa siku ya jana Mother's Day. Lakini je, ni kweli? Ni kweli, ni kweli kabisa. Ulichukua hata simu yako kumtumia muamala. Pengine hata huyo uliyemposti mama yako hana smartphone, lakini ukiachana na smartphone hajui hata kama hiyo siku ni ya mama. Yaani unaijua ni wewe na ukamposti huko anao view ni wengine tofauti na mama yako, lakini kumfanya mama yako afurahie hiyo siku na kukumbuka na kujua pia. Unajua wazee wetu wafuatilie hivi vitu. Wanajua tu ni siku ya kawaida, lakini wewe ukichukua simu yako na kumwambia mama leo ni siku ya mama duniani, asante mamangu kwa kunipenda, asante mama yangu, hivyo hivyo, alafu ndo baadaye kabisa uje kumposti, lakini yeye akiwa anajua, inakuwa ni jambo jema kuliko kumposti ila hali hata hujamcheki na kumuishi privately kabla ya kumshare kwenye status ambazo pengine hata haoni. Kwa hiyo inabidi tujifunze pia, na ndio maana Lulu hapa amekuwa excited sana, yani kwamba watoto wangu wananiambia, yani amekuwa na ile, yani ile, yani wajua ni amefurahi sana, watu wangu wananiambia Mothers, kweli nimekuza kiasi hiki. Kwa ni vitu ambavyo vinaleta sana faraja, lakini sio kwa hawa tu, kuna wale wanaume ambao wamewaposti baby mama zao, unaona, lakini ukiangalia ni vile tu yani kamposti mara moja tu kwa kuwa ni Mother's Day na yeye aonekane ameposti, lakini nyumbani huko kuna waka moto. Yani hakuna yale maisha mazuri, hakuna yale maelewano mazuri, yani ni purukushani purukushani tu, lakini hiyo siku unanyanyua simu yako na kumposti na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo sisemi kwamba ni vibaya, lakini basi rekebisha kote kote. Wamama nao wanapitiaga vitu vingi sana. Oh, yes, wanapitiaga vitu vingi sana. Kwa hiyo kuna namna kama umeamua hivyo kufanya hivyo, basi iwe ni katika nyanja zote na sio siku moja tu mthamini wewe mwanamke ama mthamini wewe mamako eti kisa umemposti. Hapana. Yaani mthamini siku zote. Inapendeza sana jamani. Sijajua siku yako ya Mother's Day wewe ulisherekeaje. Niliona Diamond Platnumz pia amenyamaza kimya. Yaani baby mama wake hata hajawawishi wala nini bana. Maisha yanaenda kasi sana. Labda mpaka Zuchu atakapojifungua ndio tutaanza kuona Diamond akianza kuposti Mother's Day. Mother's Day alimposti mamake, lakini Diamond yes alimposti mamake, ila wengine wale mababy mamas wake hakuwaposti. Hakuwaposti mwenzangu. Achilia comment yako hapo kwa Lulu, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia.